Sawa brother Niva. 2024 bwana pia imeanza kwa Mwijaku kwake, kwa upande wake imeanza vizuri, ametuita waandishi wa habari Kigamboni, tumeenda tumefika, tumeona kasri, maana mwenyewe anasema hili ni kasri la Mwijaku. Tukafika pale kwenye kasri la Mwijaku. Kitu kikubwa ambacho watu wengi wanashtushwa nacho ni baada ya yeye kusema kwamba kuanzia kiwanja msingi mpaka kuwa ghorofa na swimming pool kule juu ametumia kiasi cha shilingi bilioni na something, kwamba ile kasri ina thamani hiyo. Labda kwa brother Niva, unahisi kuendelea kuwa na gumzo kwenye hili swala au inawezekana bwana Mwijaku akatumia bilioni kwenye nyumba yake?
Kwanza mimi nampa pongezi. Nampa pongezi sana kwa sababu moja ama nyingine. Mmeenda, si ndio? Mmezindua, si ndio? Mkala mkaenjoy, si ndio? Inawezekana. Sababu mtu kwake bwana. Mwijaku anafanya kazi wapi?
Clouds Media.
Clouds Media. Mimi Mwijaku mshikaji wangu sana. Mshikaji wangu sana. Pale Clouds Media tangia kuanzishwa pale, nani ana nyumba kama ile?
Sina uhakika, lakini inawezekana naye ni miongoni.
Ambapo kuna watu pale wamepita Clouds wengi tu, wakina Ruge wenye Mtaba marehemu, Mungu awalaze mahali pema peponi, wengi tu. Mashow yalofanyika ya Fiesta na nini nchi nzima. Ni nani ana nyumba kama ile? Ni yeye peke yake. Ni kwa hii issue tu ya kutangaza Clouds ama kuna issue nyingine?
Sina chawa yule anasafiri safiri, madili mingi, endorsement nyingi.
Kuna mtu anasafiri ka bidazen, bitwanga la bi 10 na be kina Sudi Brown yao. Muona bwana.
Yes, anasafiri kimichongo, anasaini mamilioni kadhaa.
Mamilioni kadhaa. Mlivyoenda ameonyesha hati?
Hiyo hapana.
Hajaonesha hati. Okay. Nyumba ina swimming juu.
Juu kabisa kwa swimming pool.
Unamjua Diamond Platnumz?
Simba.
Simba. Ana nyumba kama ile?
Yeah, anatafuta eneo lake ambalo anajenga nyumba yake ya kifahari.
Kiba. Kiba.
Hapana.
My Blood Konde.
Hapana.
Sasa unajua vitu vingi unaweza ukajisifu afu wakaja wale wajomba kuuliza uliza, tuambie hela umezitoa wapi? Mimi nampongeza, nyumba ya kwake sawa, ni ya kwake sawa. Ila unajua vitu vingi unaweza ukajitia hatiani ukaitwa, hebu tueleze, sababu vitu vingine hivi bwana. Kwa kusafiri kwenda na kurudi basi ndo unajenga nyumba B. Kuna watu wafanya mziki nchi hiyo, wamefanya mziki na wanajaza huko kwenye mashow makubwa makubwa, lakini nyumba ile ni moja kupaka nioneshe hati bwana. Mimi siwe mnafiki. Nampongeza kwa maendeleo na pia amenishawishi, ameniinspire. Lakini kiukweli kabisa mimi anioneshe hati kwamba jamani, hati yangu mimi ya kiwanja ni hii hapa, ambacho kinaendana na kile kitalu. Kuna kile vidude fulani vya kaki vile vinavyokaa kwenye kila nyumba. Namba hii, kitalu hiki, hiki ndo mnachokiona hapo, jina langu mimi ndo hili, ndo mwenye kiwanja hiki hapa, ndo mwenye mjengo huu. Umenielewa? Mambo ya kutaka bank statement mimi sio takukula sote TRA. Kwa mimi anaonyesha tu hati ya kiwanja kile ambapo inasoma jina lake na nyumba ni ya kwake yeye. Otherwise kama aliipa kampuni hizi za kutengeneza tengeneza hizi, nitengeneze nyumba yenye thamani ya B, kwamba tunaweza tukalipa kila mwaka labda kiasi kadhaa mimi na mwenzangu huyu kwa muda labda miaka 50, hiyo sawa tutamuelewa.
Miaka 50.
Maana kwa kipato cha ndugu yetu kusema eti nyumba ya thamani ya B na something amejenga ndani ya kipindi hiki, Kwa sababu kwa kingine pia wajua walioenda huko wanasema kwamba ile nyumba ilipotengenezwa imejengwa sehemu ya uswahilini mno, alafu ni kwenye bonde. Si umeelewa? Walioenda Mimi niseme tu ule ukweli. Walienda wasema bwana Niva, ile nyumba ilivyo, ukiwa ndani ukuta unaona ule kule. Si umeelewa? Ukuta unaona ule kule kabisa.
Fence.
Ila ukiwa nje kibakuli unakiona ndani. Unaona kibakuli kile, kile kisufuria kile, yani ukiwa nje ya nyumba unaona vitu vyote vya ndani, kibakuli kile, kile labda kijiki nini, kijiko chake kile cha mkaa, sijui nini, lakini ukiwa ndani ukuta unaona uko kule. Si umeelewa? Sasa nahofia, watu wanahofia kwamba siku mvua inaweza kapiga kubwa kwa ndugu yetu ikawa namna gani. Na kama vile kama hajaonesha hati timizi, basi ni nyumba ambayo anaishi kama hizi nyumba za wanazotangazaga hizi, yeye na mwenzake Msechu, zile nyumba ambazo tu unatoa milioni 10 unahamia, inakuwa nyumba mali yako, kumbe watakuwa ulipe kidogo kidogo. Siku ukishindwa kulipa, mwenye nyumba anachukua nyumba yake na ile uko unalipa kidogo kidogo, anakuchukulia kama ndo kodi ya mwaka. Kwa usije ukajimaliza sana, baadaye tunaweza kuona tena mitandaoni mchango mchango kumchangia Mwijaku. Kiukweli mimi sitachanga. Niwe mwazi kabisa, mimi sijajenga. Sina chochote mimi. Nilivyovipata ndio hivyo hivyo, nashukuru navyo. Si umenielewa? Kwa hiyo sasa siwezi kujivuna bwana Niva sile. Jamani nyinyi, ndio maana nimekupa mfano hapa. Kiba ndio ana gorofa lakini sio ile. Si umenielewa? Mondi nyumba yake sawa ana hela nyingi lakini sio ile. Na wale tunajua kabisa kwamba hii ya kwake hivi hivi na vitu vinafanyika hivi hivi, na watu wakisafiri wanasafiri kwetu tunawaona, wakirudi tunarudi wanarudi kwetu tunawaona, na vitu wanavyofanya tunaviona. Si umenielewa? Ni ile ya Baba Levo, mimi na uhakika kweli nyumba ya Baba Levo ile ya kwake. Japo ndio kaungaunga mdogo mdogo. Kahamia pazia ile la gunia. Ni sawa, lakini naamini ni kwake. Umenielewa? Lakini kwa huyu Mwijaku, haya tumpeni pongezi. Nyumba ile kajenga nzuri tu. Kwani anaendesha gari gani Mwijaku?
Pia na Alphard na Alphard na kuna gari moja hivi.
Gari gani?
Ni dual sijui.
Sasa una nyumba ya B afu ndani inapaki Alphard. Yaani una nyumba ya bilioni 1 alafu kwenye parking ya nyumba ya B inalala Alphard.
Umecheka. Taki.
Ningekaa simu yangu mimi sijakaanguka nikalia mara kioo chenyewe Kariakoo hiki shida. Haya bwana, yani una nyumba ya bilioni 1 alafu uwani unapaki gari ya milioni 12. Una akili wewe? Nyiongeleni, mmeenda kule mmetafuna tafuna kama ni vimbuzi vyao, mmeshiba, mmepata riziki siku hiyo, waliwapa labda 200 200 hizo sijui 100 100 za kuvuka pale kwenye ile daraja, si mlipitia huku kwenye kivuko. Shukruni Mungu, maisha yaendelee. Ndugu yetu mwacheni tu hivyo hivyo aisha. Ya ndani kuna sofa za bilioni ngapi sasa? Maana kama nyumba ya B ndani kuna sofa za, mbona mjatuonesha sofa ndani palivyo kwa Mwijaku pale?
Settings za ndani bado hajaanza kuweka.
Hajaanza kuweka. Haya, mimi nimemaliza bwana.
Bwana shukrani.
Dangu akula bwana. Unajua hata sasa hivi na mama mtu mpya. Mwaka mpya, mama mtu mpya.
Vipya vipya.
Vipya vipya, au uone afya ivorudi Mnyamwezi.
Sema ule Zanzibar sijui msharudi sijui.
Sisi Zanzibar nashukuru Mungu tumerudi alhamdulillah, kwa sababu tukawa tuliziki na vyakula vyao. Maurojo urojo na nini, tukaona afu kiangalia upande mwingine pia wenzetu nao wanachukulia ndio kama wako UEFA. Umeona sisi wachezaji wengi wamechukuliwa kimataifa, afu pia tunasubiri ligi kuu tuchukue kombe letu sisi, ligi kuu Tanzania bara. Tunasubiri uko mabingwa pia tuingie finali tuchukue kombe letu. Tuna vitu kibao tunataka tujipange mbaya zaidi na kwenye Yanga safari itaingia hadi kwenye hiyo ligi ya mabara huko. Mabingwa wa Afrika watakuwa Yanga watakuwa watapambana na mabingwa wa nani wa nini wapi Ulaya, bingwa wa bara la Asia, bingwa wa bara sura hadi ile bingwa la bara la Atlantic. Wale tunaweza tukacheza tena kwa sababu kuna timu kule wale Penguin, tukaanza tukakipiga nao vile vile, au sio bwana? Kwa hiyo kuhusu Zanzibar kiukweli sisi tunasema kwa sababu ndio maana hata timu, hata watoto wetu tuliwapanga, si umeona watoto tuliwapanga. Tumewapanga watoto watoto tu, watoto watoto wakubwa kidogo tuko busy na vitu vingine tunavyoviangalia. Basi. Na kingumba zaidi yule pia kafurahi. Ila yeye mwenyewe kesho anatoka yule.
Tani
Simba hafiki finali. Nisikilize mimi. Mimi ndo nakwambia.
Simba afiki finali. Niko hapa.
Bashuka
Nashukuru pia kwa kushukuru. Lakini Simba afiki finali.
maisha nusu.
Nusu. Yaani na hiyo nusu yenyewe ndio kombe la kwanza la Mapinduzi ndo kafika, lakini si mwaka robo. Sio jifikia tu Mapinduzi naye anakamia, anakata, anatakiwa awaachie watoto nao kidogo apate ubingwa wa kwenda hata kwenye nini huko. Si umeelewa? Kwa afiki finali utakuja kuniambia. Na hata kama akiingia finali kombe achukui.
Shule.
Mimi na beti.
Nusu anafika, nusu kafika ila atoboa.
Nusu kafika, yani kutoboa atoboi. Na akitoboa finali akiingia kombe achukui.
Akitoboa achukue kombe.
Mimi naeka 700,000 wewe kajiwe.
Bwana sawa.
Mimi naeka 700,000 wewe kajiwe.
Imeisha hapo wanaonga Bongo 24, anaweka 700,000, anaweka jiwe, amesema hapa mnyama nusu finali akitoboa hachukui kombe.
Ndio. Na asipochukua kombe na maana mimi ndo nimeshashinda, nachukua jiwe langu nalitupa uwani. Likae tu kwamba hii ni libeti. Na yani akitoboa wewe unachukua 700,000 yako.
Bright Mama and biggest star na my brother NIVA Super Mario on Bongo 24. Endelea kusubscribe, like na comment. Tupige story nyingi sana, lakini nasikilizia hii Januari kutimiza takula mapinduzi vizuri nikipata 700,000 yangu.
Yeah.
Tukutane next time. Ciao.